Sasa kwa wale watu ambao meno yao yameanza kidogo kama kudanki danki, yani kama na yumba yumba hivi, wanashauriwa wafanye nini ili arudi kwa wamekaza?
Ehe. Okay, chanzo cha jino kuanza kutingishika ni ugonjwa wa fizi. Mara nyingi unakuta mtu kuna uchafu ambao umebana kati ya jino na fizi, unasababisha zile fizi zinaregea kiasi kwamba jino linakosa sapoti. Sasa jino likishakosa sapoti linaanza kucheza cheza. Matibabu yake tunakuja tunasafisha ule uchafu ambao umebana kwenye fizi, alafu tukishauondoa tunamwandikia dawa ambazo anazitumia kwa muda wa siku 5 mpaka wiki moja.
Hiyo inaanza kucheza.
Fizi zinarudi katika hali yake ya kawaida, zinashika jino linapotakiwa ziwepo, basi jino linaacha kucheza cheza.
Sasa mimi kuna kipindi kwa navaga meno yangu yale.
Ndio. Ndio.
Yale meno kuvaa na kuvua, kuvaa na kuvua, alipelekea meno yangu kwa nikiyashika hivi kama yanataka kubendi hivi.
Ndio. Okay.
Nikaona ikabidi nikaacha. Tena ni mshauri mdogo wangu Mario, naona siku hizi anavaa zile.
Ndio.
Zile kwenye kuvaa na kuvua, kuvaa na kuvua zinapelekea meno sometimes kuwa yana yumba hivi, kwa sababu nakuwa na disturb mara kwa mara.
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa na chini, kuna kipindi nilikuwa nakifaa meno yangu hivi. Yaani nasikia kabisa kama jino lina move.
Lina move.
Nikaona nikaogopa sana. Kwa hiyo nikawa naogopa sana kwa kuyavaa. Ndio siku hizi nakuwa navaa kwa nadra sana. Kwa mimi sio chafu, ilikuwa ni ile grills nilizokuwa nazivaa zile.
Ile grill. Okay.
Ndio hicho sasa, lakini naona sasa hivi kidogo sababu nilichanganyikiwa nikaona du Platinum tena inaonekana eti meno ya chini yote yameng'oka. Ilinivuruga. Ikabidi niache. Sasa pengine kuna wengine pia wana experience ambao hawajatumia grills na vitu vingine, labda ndo kama hivyo sema kama kuna dawa ni nzuri.
Ndio.
Na mimi mwenyewe japokuwa sasa hivi ametulia siasikii, ila kama kuna dawa utanishauri nikaitumie ili yazidi kukaza mara pake.
Ndio. Okay. Basi ngoja tuangalie alafu tutashauriana kama kuna shida yoyote ambayo inaweza ikawa imesababisha meno kumove, lakini matumizi ya grills kweli kama hazikuchukuliwa kwenye kipimo kizuri zaidi inasababisha meno yaweze kumove kwenye direction tofauti.
Dar es Salaam 88.9. Wasafi tumewasha na Tigo.